Hello, mambo vipi? Karibu katika Sekeseke za kimichezo. Mimi ni Chris Milanzi. Siku ya kesho tarehe 4 mwezi wa 12 tunakwenda kukamilisha raundi ya tatu katika kufuzu kombe la dunia kwa timu ya wanawake chini ya umri wa miaka 20 ambapo Tanzanite atakipiga dhidi ya Burundi katika dimba la Azam Complex. Na siku ya jana tayari Burundi wameshakwisha kuwasili jijini Dar es Salaam kwa ajili tu ya kuweza kukamilisha mchezo huo. Tukitoka huko tuende katika klabu ya Simba ambapo wenyewe asubuhi ya leo wamesafiri kuelekea kule nchini Zambia kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya Red Arrows katika kombe la shirikisho. Msafara wao ambao wameweza kuondoka nao wameondoka na watu 50. Jumla ya watu 50, 25 ni wachezaji, na hiyo yote ni kwa ajili ya kwenda kukamilisha mzunguko huo wa kwanza. Ikumbuke Red Arrows walikuja hapa Tanzania wakacheza na Simba na Simba kufanikiwa kuondoka na magoli 3-1. Simba tutakwenda kufanya nini katika mchezo wa marudiano? Tuendelee kusubiri na tuone kipi ambacho wataweza kukifanya. Lakini tukija katika klabu ya Young Africans, wenyewe bado hawajakaa kizembe, nikimaanisha kwamba bado wanaendelea kufanya mazoezi ya hapa na pale, na hiyo yote wakijiandaa na mchezo ule wa Kariakoo Derby Disemba 11 ambapo utapigwa pale katika dimba la Benjamin William Mkapa na Simba akiwa ndio mwenyeji wa mchezo huo. Nabi amezidi kusema kwamba kikosi chake kitazidi kuwa vizuri, lakini pia kina Fiston Mayele, kina Saido Ntibazonkiza wenyewe pia wamezidi kujipanga kuhakikisha kwamba dabi hiyo ambayo inakwenda kuchezwa tarehe 11 basi patachimbika na nguo kuchanika. Tukitoka huko mwanamichezo, tule tukaangazie Martin Sanya ambaye aliweza kuchezesha mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Geita, ambapo mpaka wakati huu mimi naye tunavyozidi kuzungumza anasubiri ile kamati ya saa 72 itaweza kutoa maamuzi gani. Kumbuke kwamba shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania huwa na kamati yao ya usimamizi na uendeshaji, ama unaweza ukaita kamati ya masaa 72 ambayo huwa inakuja na taarifa mbalimbali ama adhabu mbalimbali kutokana tu na yale ambayo yameweza kutokea katika Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League. Lakini vile vile mbali na hilo, Ligi Kuu Tanzania Bara siku hii ya leo inaendelea, mchezo mmoja kuweza kupigwa, Ruvu Shooting akimkaribisha Namungo, Namungo ambaye mchezo uliopita aliweza kusulu dhidi ya Young Africans, lakini pia Ruvu Shooting mchezo wao uliopita uliweza kushinda magoli 2-1 kwa Kagera Sugar. Tutoke kitaifa twende tukaangazia kimataifa, ambapo siku ya jana EPL iliweza kuendelea, Manchester United akikipiga dhidi ya Arsenal na Manchester United kufanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 3-2. Michael Carrick siku ya jana pia ameweza kuaga wachezaji lakini pia na mashabiki katika klabu ya Manchester United kwa yote ambayo ameweza kuyafanya. Lakini pia goalkeeper nambari 1 wa Manchester United David De Gea ameweza kushinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Novemba. Imekuwa ni nadra sana goalkeeper kuweza kushinda tuzo ya mchezaji, lakini David De Gea ameweza kufanya hivyo kwa mwezi huu Novemba katika klabu yake ya Manchester United. Tamati ya sekeseke za kimichezo, mimi ni Chris Milanzi.